Hey, hello, allow me to say hi for you and a very, very good evening for everyone there. I hope that you're doing good. Mungu ni mwema kila wakati, kila saa na kila dakika for those who hope and believe and trust in God. The word say, heri wapole, heri wapole, maana hao wataurithi nchi. Heri wapole. So jifunze, omba Mungu akupatie upole, upole wa kusukuma maneno ikuweka taratibu tu. Doesn't matter what you are facing, doesn't matter what you're going through, doesn't matter what people say, doesn't matter what they are thinking about you. Lakini jifunze ama omba Mungu akupe upole. We have a certain guy that called Job, mtu ambao aliangaika, akataabika, akafadhaika. Sometime unaweza kuangaika, kutaabika na kufadhaika, ufikiri ya kwamba Mungu amekusahau, Mungu amekuacha, lakini bado Mungu yupo. Call me Apostle Dennis Mfuso, habari njema. Karibu sana tunapowasiliana na kujadiliana kuhusu jinsi ambavyo tunaweza jiimarisha na kupata nguvu katika ufalme wa Mungu. Mungu haja kusahau wala haja kuacha. What I do think sometime, mwanadamu anaweza kuacha, mwanadamu anaweza kusahau, anaweza kuchoka na wewe, lakini Mungu amna siku hata moja ataweza kuchoka na wewe. So keep following God closely. If you want to see God, keep following God closely. Make sure you like, subscribe, like and share. These messages that we are bringing here is going to help a lot and a lot of people because God prepare it for the purpose. Mungu ameiandaa kwa kusudi, so natumaini ya kwamba itaweza kusaidia mtu mwingine. Wema wa Mungu na fadhili zake sikufikishe pale penye unapaswa kuwa. I'm here to tell you that fear not, carry God. Doesn't matter. You know, in the time that you carry God, there is a lot of things that do happen in the life, in our life. Na hizo vitu zinapotendeka, watu fikiria kwamba pengine au una Mungu. No wonder hizo vitu zinatendeka. No wonder unapitia a lot of challenge. No wonder unachekwa. No wonder unateseka. No wonder unagonjeka. Lakini it's not like that because God have a purpose. Mungu ako na kusudi ya kuruhusu mambo haya yaweze kuja. We have artists who sing and say, kama ulivyoruhusu mabaya yaje kwangu, ndivyo uruhusu na mema yanifuate. Yaani kama ulivyoruhusu mabaya yaje kwangu, tabu na machozi yaje kwangu. I'm talking about this guy ambao anaitwa Job, ambao Mungu aliruhusu mabaya yaje kwake. Watu wakaongea, marafiki wakamwacha, wakaja wakamombolezea kwa muda mfupi, wakamwacha, wakasema we pengine Mungu amekuacha. We have some challenge that we are passing, that we are going through. Watu wakikutazama wanakuuliza yuko wapi Mungu wako, na kama ako na Mungu, mbona anayapitia haya? Mbona hii na hii inatendeka kwake? Kama Mungu yuko naye na kama yeye mwenyewe ako na Mungu, mbona apitie haya? Doesn't matter what you are going through, doesn't matter what people think about you, lakini kile unapaswa kufanya wewe mbebe Mungu kama vile ambavyo this guy, ijapokuwa alikuwa ako na maumivu, ijapokuwa alikuwa ako na uchungu, ijapokuwa watu waliongea mabaya kumuhusu, lakini hakukata tamaa, my dear, hakurudi nyuma. Doesn't matter what you're going through, doesn't matter what you are facing, but don't go back. Usiangalie nyuma, just continue carrying God. Endelea mbele kumbeba Mungu. Ukibeba Mungu umebeba mtu mkuu. It doesn't matter what you are passing, lakini kama umebeba Mungu unaweza pitia mpaka wanaweza kutupa katika shimo la tope, kama vile walivyouza kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Yusufu, wakamchukua wakamtupa chini ya shimo, wakasema "Ah, hiyo haitoshi, wacha tumchukue tuende tumuuze, kwa sababu huyu ametuudhi." Unaweza udhi watu, lakini unaweza ukamfurahisha Mungu. Doesn't matter where you are, lakini unaweza kuboo watu, lakini ukamfurahisha Mungu akakuweka juu.
Akakuinua na kuweka kiwango ambao wanadamu hawakujua kana kwamba Mungu anaweza kuinua, kwa sababu yeye ndio husaidia wanadamu wote wanaomtumaini, wanaomtegemea. Hakuna kinachochukisha Mungu sawia na mtu kukimbilia watu. Mungu akiona unakimbilia watu, sawasawa na yeye anafunga majibu. So usijifunze ama usilearn ukimbilia watu. It doesn't matter how they think about you, lakini jifunze kukimbilia Mungu. Wewe mbebe Mungu tu. I'm talking with somebody. Wewe mbebe Mungu tu, beba Mungu tu mahali hapo uko, hata kama watu wanakuongea mabaya, hata kama wanasema yuko wapi Mungu wake. Waliongea hayo kwa Ana aliyekuwa anaomba Mungu ampatie mtoto, wakaongea hayo kwa Daudi, wakaongea hayo kwa Danieli, wanaweza ongea mpaka kwako. Hata Ayubu walisema, mpaka mkewe akaja akamwambia, wewe pengine Mungu amekuacha, mtukane Mungu ili ufe. Umejua kulingana na mateso ambao huwa tunapitia, pass of life. That is what sing and say. Kweli mapito inakatisha tamaa, mapito inavunja moyo, mapito inafanya mtu aonekana kwamba oh, this guy is alone, huyu Mungu amemwacha, huyu ako peke yake, huyu hakuna kitu inaweza kutendeka kwake. But just continue carrying God, hata kama unatembea bila mavazi, hata kama umewasihi wakusaidie wakakataa kukusaidia, lakini endelea mbele tu kumbeba Mungu. Don't be tired with God. Usichoke na Mungu. Don't be tired with God. I'm speaking with somebody. Don't be tired with God. Just continue to carry God. Endelea mbele kumbeba Mungu. Hata kama watu watachoka na wewe, hata kama watakuita majina, wewe jipe raha wewe mwenyewe, kwa sababu Mungu amekupatia uhai. What is say? Liko tumaini kuwa mtu anayeambatana na watu walio hai. Manake ni afadhali umbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. When he was speaking about umbwa iliyo hai kuliko simba iliyokufa. Simba ni au ni watu wakuu, simba ni mnyama mkali, na wakati ambapo neno inapotupatia mfano wao, basi inatuambia afadhali umbwa aliye hai. So kama uko hai, umembeba Mungu. Kama uko hai, Mungu amekupatia hiyo uzima. Don't ask yourself a lot of questions. Usijiulize maswali mingi. Kweli najua maswali yanaweza kuja, ukauliza, je, Mungu ananipenda? Je, Mungu ananijua? Je, ananifahamu? Mungu anakutambua na haja kusahau. Kama vile wanadamu wanaweza kusahau, yeye haja kusahau mami, haja kusahau dadi. Iko siku yako inakuja, iko siku yako inakuja. I'm telling somebody. Ora kabashakala mama riba yakala miatoroboko ziki mama. I'm talking with somebody and I'm telling somebody, iko siku yako inafika. Your day is coming. Just continue carry God and do not be tired. Usichoke kumbeba Mungu, usichoke kumtumikia. Wewe mtumikie tu, hata kama watu watakubeba mtu mjinga, mtu mpumbafu. Ukiwaambia Mungu anaweza, ukiwaambia Mungu atatenda. Umejua there is some couple of situation ambao Mungu uruhusu mtu apitie, mpaka watu wakikutazama, ukiwaambia kwamba Mungu ataniokoa, Mungu anaweza, wanakuuliza na huyo Mungu wako ako wapi na mbona hajatenda? Hivi ndivyo walivyomwambia mtumishi wa Mungu Job. And they ask him, na huyu Mungu wako uko wapi? Mbona hafanyi mambo? Mbona uko peke yako? Mbona hakutoi katika dhiki hii? Lakini lazima aendeshe gari yake mpaka mwisho. Wewe endelea mbele kama aliapo, carry God akuendeshe mpaka mwisho. Ijalishi anakuendesha anakupeleka wapi, lakini hakuna siku Mungu atakuendesha akupeleke mahali pabaya, atakuandae na akupeleke mahali panapofaa. I'm talking with some dear anayepitia magonjwa, anayepitia dhiki katika ndoa, anayepitia mateso katika dunia, katika maisha. Hakuna haja kukimbilia watu.
Hakuna haja ya kutumaini mtu, hakuna haja ya kutafuta mtu ili aweze kukuimarisha, ili aweze kusaidia. Kimbia kwake Mungu, kimbia kwake tu. Na hata kama umekimbia na hakuna kitu ambao inatendeka kwa wakati ambao unahitaji, watu wanakuuliza yuko wapi huyo Mungu wako? That is artist William Nyilima who sing and say, uko wapi? Mbona ni kama umeniwacha? Mbona ni kama umeniwacha? Hmm? Mbona, why? Yeah, there is a time you can think. There is a time Kenya can think ya kwamba Mungu ametuacha, ya kwamba Mungu hayuko pande yetu. Wanda tunapitia hayo tunaopitia, economic inakuwa juu, hakuna yule ambao anayetujali, lakini Mungu ambao tunamwabudu amekimya, amenyamaza, hakuna kitu inatendeka, kwa sababu iko period ambao Mungu uruhusu hayo iweze kutendeka. Ananyamaza, anakuangalia, anawaangalia, munaenda kureact namna gani, munaenda kumtumikia, munaenda kuchoka ama mutareact namna gani? Usichoke kutumika, usivunjike moyo, usirudi nyuma. I'm speaking about the guy ambao alipitia mali yake iliisha, watoto wake wakafa, akabaki mwili ikagandamishwa, akabaki na magonjwa. Watu wanamtazama wanasema, ah, that guy ameisha. Wanaweza kutazama waseme ya kwamba umeisha, lakini allow God to drive you. Ruhusu Mungu akudrive, ruhusu Mungu akudrive. Nasema ruhusu Mungu akudrive, na usione kana kwamba amekuacha ama amekusahau. Iko wakati wake, iko masaa yake, atakurejeshea kila kitu ambacho kilichopitia, atakurejeshea kila ulichokipoteza. Only you can do what no man can do. Wanadamu wanaweza shindwa kurejesha, lakini Mungu atashindwa kurejesha. Wanadamu wanaweza shindwa kushika mikono, lakini Mungu atashindwa kushika mikono. Wanadamu atashindwa kukumbatia, lakini Mungu atashindwa kukumbatia. Yeye atakukumbatia, atakusaidia, atakushika mkono mpaka ufike mahali pale penye alikuahidia. Ahadi za Mungu zitatimia. So if people being tired with you, know that God is not going to be tired with you. Mungu atakusaidia. Just continue carry God. Endelea mbele kumbeba Mungu na ili upate msaada wake na fadhili zake. Mtumikie, nyenyekea kwake, toba lako likubalike machoni pake, na ninakuaminisha Mungu atakuokoa. May the Lord bless you. Niite mkufunzi wa habari njema Apostle Dennis. If you do not subscribe, subscribe to our YouTube channel. Basi Mungu aweze kubariki na kujalia neema wakati unapo upload video na ufinya alama ya kengele inakujia moja kwa moja, unapokea baraka ambazo Mungu ameandaa mahali hapa kwa ajili yako. Fadhili za Mungu zikufungulie milango, Bwana akuinue, akupiganie. Whatever that you are going through, God is not a man to lie. Man can lie to you, but not God. God will carry you until the end. So just continue you to carry God. Continue follow God. Continue love Him. Doesn't matter where you are, how you look, but continue love Him. Naye wema wake itakufikia. I wish you all the best. Bwana akubariki, akufungulie milango, akupiganie. Believe with me as we pray ya kwamba Mungu atatenda. Father, I'm praying for listener, mtazamaji anayetazama, fungulie milango, kambariki, umuinue, mpiganie katika hiyo dhiki ya magonjwa, katika dhiki ya kuachwa, katika dhiki ya kubaki pweke. Bwana, usimruhusu aweze kutabika siku zote, lakini mapenzi yako yafanyike maishani mwake, ukamwokoe. In Jesus name we pray and we believe. Amen. Bwana akubariki na kutende mema, fadhili zake na utukufu zake zikufungulie milango. Tukutane wakati mwingine, Mungu akinipa uhai na akupatie uhai. Tapatana na kusemeshana saidi. Wish you all the best. Shalom and bye bye.